Shukran msikilizaji kwa kuchagua matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hujambo, mimi ni Caro Robi.
Natumai umeshinda salama hapo ulipo msikilizaji, nami ni Leonard Mubali.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Zaidi ya mashirika 100 ya kutoa misaada ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaonya kuwa raia wa ukanda wa Gaza pamoja na wahudumu wake wanakabiliwa na baa la njaa.
Uamuzi wa Uingereza wa kupunguza kwa asilimia 40 misaada ya kigeni iliyokuwa inaelekezwa katika sekta za elimu na afya wakosolewa vikali, ikihofiwa kuwa hatua hiyo itaziathiri pakubwa nchi za Afrika.
Hali ya taharuki imeongezeka kati ya Ethiopia na Eritrea, ikihofiwa kwamba uhasama huenda ukazuka upya kati ya mataifa hayo mawili ya pembe ya Afrika.
Na raia wa Burundi wanaohitaji matibabu maalum wameanza kunufaika na huduma za hospitali ya Tanzania ya Benjamin Mkapa iliyoanzisha mpango wa kambi za matibabu nchini Burundi.
Tumekuwa tukitoa kwa wananchi wa Burundi sasa katika mikoa miwili, mkoa wa Gitega, lakini pia mji mkuu wa Bujumbura. Na matibabu ambayo tunatoa kule ni katika maeneo mbalimbali ya upasuaji.
Viwanjani, England yafuzu kombe la taifa bingwa Ulaya timu za wanawake. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Na msikilizaji, lakini kwanza ni taarifa ya habari, nami Sarafina Robi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameahidi kutengeneza mpango mpya wa kupambana na ufisadi. Hii ni baada ya maamuzi yake kuweka mashirika ya kitaifa ya kudhibiti ufisadi chini ya udhibiti wa kisiasa kukashifiwa vikali. Tangazo hilo limesababisha maandamano katika mitaa ya miji ya Ukraine na onyo kali kutoka kwa viongozi wa Ulaya. Zelensky alichapisha siku ya Jumatano kuwa alikuwa amesikiza raia na kwamba kupambana na Urusi kunahitaji utekelezwaji wa sheria thabiti na mwonekano wa haki. Wakuu wa mashirika ya kupambana na ufisadi nchini Ukraine wanaendelea kusisitiza kuwa uhuru wao unapaswa kurejeshwa. Mmoja wa maafisa wakuu wa Palestina ameiambia BBC kuwa Hamas sasa imewasilisha jibu lake rasmi kwa mkataba uliofanyiwa marekebisho yaliyopendekezwa kusitisha mapigano yaliyowasilishwa na wapatanishi. Mpango huu unasemekana kuangazia masuala matatu muhimu, ikiwa ni utaratibu wa kuingiza msaada wa kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza, kuondolewa kwa vikosi vya Israeli kutoka kwa maeneo yaliyotekwa na hakikisho la kusitisha mapigano kabisa. Masuala haya yote kwa muda mrefu yamekuwa yakiwasilishwa kwenye majadiliano na Israel, huku majibu ya Hamas yakiashiria kuwa kumekuwa na hatua chanya za kuyatatua. Familia za raia wa Uingereza waliouawa kwenye ajali ya ndege ya Air India mwezi uliopita zinasema baadhi ya miili ya wapendwa wao ilitambuliwa kimakosa kabla ya kurejeshwa nyumbani. Mtoto wa kiume wa mwanamke aliyefariki katika ajali hiyo ameiambia BBC mwili tofauti ulipatikana kwenye jeneza lake. Victor Kenani na maelezo zaidi.
Gazeti la Daily Mail limeripoti visa viwili ambapo miili ambayo haikutambuliwa vizuri ilirejeshwa kwa wapendwa wao Uingereza. Kwenye kisa kimoja walishuhudia mwili usio wao kabisa, huku kwenye kisa kingine ikisemekana kuwa kulikuwa na sehemu za miili tofauti kwenye jeneza moja. Waziri wa mambo ya nje wa India amesema wamejua kuhusu habari hiyo na wamekuwa wakifanya kazi kwa ukaribu na upande wa Uingereza pindi tu walipopata malalamishi hayo. Taarifa rasmi inasema kwamba kufuatia ajali hiyo mbaya, mamlaka zinazohusika zilifanya utambulizi wa waathiriwa kulingana na itifaki zilizowekwa.
Na mtoto wa wanandoa wa Uingereza waliozuiliwa na kundi la Taliban miezi 5 iliyopita ameiambia BBC kuwa anahofia kuwa huenda wakafariki wakiwa bado gerezani. Hamid Abubakar na maelezo zaidi.
Peter Reynolds aliye na miaka 80 na Babi aliye na miaka 76 walikamatwa tarehe 1 Februari walipokuwa wakirejea nyumbani kwao katika jimbo la kati la Bamiyan huko Afghanistan. Haijulikani hasa kwa nini walikamatwa na kuzuiliwa. Mtoto wao wa kiume Jonathan Reynolds amesema afya yao inazorota kwa kasi, huku babake akipata degedege kubwa na mamake akifa ganzi kutokana na upungufu wa damu na utapiamlo. Waziri wa mambo ya nje wa Taliban amesema wanapewa matibabu na kwamba juhudi zinaendelea ili kuachilia huru, lakini mchakato huo haujakamilika. Umoja wa Mataifa ulionya Jumatatu kwamba wanandoa hao wanaweza kuangamia katika hali hiyo ya kudhalilisha ikiwa hawatapata huduma ya matibabu mara moja, ikiita kuzuiliwa kwao kukosa ubinadamu.
Na Umoja wa Mataifa unasema mwisho wa mwezi huu utalazimika kusitisha msaada wa chakula cha dharura kwa zaidi ya mamilioni ya watu kaskazini mashariki mwa Nigeria kutokana na ukosefu wa ufadhili. Shirika la mpango wa chakula WFP limesema hili linafanyika huku kukiwa na viwango vya juu vya ukosefu wa chakula. Shughuli za wanamgambo zimeongezeka hivi karibuni na kusababisha raia kukimbia makazi na mashamba yao. Shirika la WFP linasema akiba yake ya chakula imeisha kabisa na kwamba matibabu yanayoweza kuokoa maisha yataisha kwa zaidi ya watoto 300,000 walio chini ya umri wa miaka 2. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Sarafina Robi. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kwenye tovuti yetu bbcswahili.com, lakini kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili na kwenye FM. Lakini pia unaweza kuyafuatilia matangazo haya kupitia redio ya shirika mbalimbali. Nchini Tanzania ni Radio 5 Arusha, Radio Free Africa na Radio 1. Nchini Kenya ni Mwanedu FM na County FM. Huko Uganda ni Radio Paidha na Voice of Karamoja, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Leonard Mobali akiwa Dar es Salaam. Kwema huko?
Kabisa Caro Robi, nashukuru sana. Tuanze kazi.
Karibu.
Asante. Karibu msikilizaji, tuanze yale tuliyokuandalia, ambapo zaidi ya mashirika 100 ya kutoa misaada ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaonya kuwa raia wa ukanda wa Gaza pamoja na wahudumu wa mashirika ya kutoa misaada wanakabiliwa na baa la njaa. Shirika la madaktari wasio na mipaka la MSF, Save the Children na Oxfam ni miongoni mwa waliotia saini taarifa ya pamoja inayosema wenzao na watu wanaohudumia wanadhoofika kwa kukosa chakula kufuatia hatua ya Israel ya kudhibiti misaada inayofika Gaza. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Hunger is everywhere you look. People are fainting anymore.
Ni mmoja wa wafanyikazi wa mashirika ya kutoa misaada ambaye anaelezea hali ya njaa iliyoikumba Gaza kwa miezi kadhaa sasa.
Moms can't find formula or milk for their babies.
Mashirika ya kibinadamu yanaishtumu serikali ya Israel ambayo inadhibiti bidhaa zote zinazoingizwa Gaza kwa kuwazuia kupata usafirishaji wa msaada. Hii ni licha ya Israel kukiri kuwa kumekuwa na upungufu mkubwa wa misaada ambayo inawafikia wakazi wa Gaza. Mashirika haya yanatoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja, kufunguliwa kwa vifuko vyote vya mpaka na mtiririko huru wa misaada unaoongozwa na Umoja wa Mataifa. Israel ambayo inadhibiti uingiaji wa msaada wote wa Gaza inakanusha kuwa inawajibika kwa uhaba mkubwa wa chakula unaoshuhudiwa. Matamshi ya Israeli yanawadia siku moja baada ya wizara ya afya eneo hilo inayoongozwa na Hamas kusema watu 33 wakiwemo watoto 12 wamekufa kutokana na athari za utapiamlo tangu Jumapili. Umoja wa Mataifa pia unaripoti kuwa hospitali zimelaza watu ambao wako katika hali ya uchovu mwingi uliosababishwa na ukosefu wa chakula, huku mashambulizi ya serikali ya Israel ikitajwa kuchangia njaa kwa watu wa Gaza. Wafanyikazi wa kutoa misaada pia wamo kwenye athari, huku wakikosa chakula na maji kama watu wa Gaza, pamoja na wao kuhatarisha maisha yao, kulingana na ripoti ya mashirika 109 ya kibinadamu iliyochapishwa leo. Tahani ni mmoja wa wafanyikazi wa mashirika ya kutoa misaada na hapa anaelezea masaibu ya watu wa Gaza na wafanyikazi wa misaada.
We were distributing clean water and we're also providing health services and psychological support.
Tulikuwa tunasambaza maji masafi na pia kutoa huduma za matibabu na msaada wa kisaikolojia.
Hunger is everywhere you look.
Njaa iko kila sehemu unayotazama.
People are fainting in the streets because their bodies just can't keep up.
Watu wanapoteza fahamu mitaani kwa sababu miili yao haiwezi kustahimili kabisa.
Their bodies just can't keep up anymore. Their bodies just can't keep up anymore.
Sasa kina mama hawapati maziwa ya watoto na hawawezi kuwanyonyesha watoto wao.
More, more, anymore. Moms can't find formula or milk for their babies.
Israel iliweka kizuizi kamili cha kupeleka misaada Gaza mwanzoni mwa mwezi Machi na kuanza tena mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya Hamas wiki mbili baadaye na kusimamishwa kwa kusitishwa mapigano kwa miezi miwili. Israel ilisema inataka kuweka shinikizo kwa kundi hilo lenye silaha kuachilia mateka wake waliosalia. Madaktari wanaripoti viwango vya juu vya utapiamlo haswa kati ya watoto na wazee. Magonjwa kama kipindupindu yameenea, hakuna bidhaa za kuuza na kurundikana kwa takataka.
As a surgeon, I'm treating extremity injuries, and invariably these are related to the war.
Daktari Dedrin Nunan ni daktari wa mifupa.
It's massively worse on every parameter that I can perceptible.
Hali ni mbaya sana kwa kila sehemu ninazopita.
I am seeing babies who are starving, but it goes through all age ranges, even young, healthy adult men and women, formerly healthy adult men and women, are frequently just skin and bones here.
Hali ya chakula ni mbaya kabisa, na hii haikubaliki kabisa. Ninashuhudia watoto wenye njaa rika zote, hata watu wazima walio na afya, waume kwa wake, wamesalia na ngozi na mifupa.
Our nurses don't have enough energy to stand up for the duration of their shift, and we have children begging in the halls of the hospital, not just for food, but they are begging for fresh water.
Wauguzi wetu hawana nguvu ya kusimama kwa muda mrefu. Tuna watoto ambao wanaomba kwenye hospitali, sio tu chakula, lakini pia maji safi, kwani mahitaji ya kimsingi hapa hayapatikani kabisa.
So not even the very basic minimums of standards for human life are being met here.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, takriban watu 766 wameuawa karibu na maeneo ya usambazaji wa misaada ya shirika la kutoa misaada ya GHF ambayo yako ndani ya maeneo ya kijeshi ya Israel na yanaendeshwa na wanakandarasi binafsi wa usalama wa Marekani. Siku ya Jumatatu, mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza na nchi nyingine 27 walitoa wito wa kukomeshwa mara moja kwa vita vya Gaza. Wizara ya mambo ya nje ya Israel ilisema taarifa hiyo imetenganishwa na ukweli na inatuma ujumbe usio sahihi kwa kundi la Hamas. Jeshi la Israel lilianzisha vita huko Gaza kujibu shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Takriban Wapalestina 59,106 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Na Marekani na Japan zimefikia makubaliano ya kibiashara ambayo Rais Donald Trump ameyataja kuwa makubaliano makubwa ya kibiashara. Japan, mojawapo ya washirika wakubwa wa kibiashara wa Marekani, imekubali kuwekeza dola bilioni 550 nchini Marekani, huku bidhaa zake zinazouzwa Marekani zikipunguziwa ushuru kutoka asilimia 25 hadi 15 ambao awali Rais Trump alitishia kuziwekea. Trump anasema kuwa Japani itafungua uchumi wake kwa bidhaa za Marekani yakiwemo magari, mchele na baadhi ya bidhaa za kilimo kama anavyoarifu Victor Kenani.
Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa amefikia makubaliano ya kibiashara na Japan baada ya miezi kadhaa ya mazungumzo yaliyogubikwa na mvutano.
I just signed the largest trade deal in history.
Nimetia saini mkataba mkubwa zaidi wa kibiashara katika historia.
I think maybe the largest deal in history with Japan.
Nafikiri huenda ukawa mkataba mkubwa zaidi katika historia na Japan.
And that was done with Japan. They had their top people here, and we worked on it long and hard, and it's a great deal for everybody.
Na mkataba huo umefanyika pamoja na Japan. Walileta viongozi wao wa ngazi ya juu hapa. Tulifanya kazi kwa bidii na kwa muda mrefu kuhusu mkataba huo, na ni mkataba mzuri kwa kila mtu.
We worked on it long and hard, and it's a great deal for everybody. We worked on it long and hard, and it's a great deal for everybody.
Kulingana na makubaliano hayo yaliyotangazwa Jumanne, Marekani itaweka ushuru wa asilimia 15 kwa bidhaa za kuuza nje kutoka Japan na Japan itawekeza dola bilioni 550 nchini Marekani, Trump alisema. Trump pia alisema kuwa Japan itafungua soko lake kwa bidhaa za Marekani kama magari, mchele na bidhaa fulani za kilimo, akiongeza kuwa makubaliano hayo yatazalisha mamia ya maelfu ya nafasi za kazi. Akizungumza kwenye hafla na wabunge wa Marekani baadaye Jumanne, Trump alisema pande zote mbili pia zimekubaliana kuanzisha ubia wa pamoja wa kuchimba gesi asilia ya kumiminika LNG huko Alaska. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent alisifu makubaliano hayo kama mkataba wa kihistoria. Bessent aliandika kwenye mtandao wa X, na hapa namnukuu, "Ninafurahi kuthibitisha tena dhamira yetu ya kuimarisha ushirikiano huu wa muda mrefu na kujenga sura mpya ya ushirikiano wa Marekani na Japan tunapoingia katika kipindi kipya cha ustawi chini ya Rais Trump." Waziri Mkuu wa Japan Shigeru Ishiba, ambaye muungano wake wa kisiasa unayumba kufuatia kupoteza wingi katika bunge la juu mwishoni mwa wiki, alisema Jumatano kwamba atachunguza kwa makini maelekezo ya makubaliano hayo, lakini anaamini yapo kwa manufaa ya taifa. Akithibitisha ripoti za vyombo vya habari vya ndani, Ishiba alisema ushuru wa Marekani kwa magari kutoka Japan utapunguzwa kutoka asilimia 25 hadi asilimia 15. Ushuru wa Trump kwa magari pamoja na ushuru wa asilimia 50 kwa alumini na chuma ulikuwa kikwazo kikubwa katika mazungumzo ya muda mrefu kati ya Washington na Tokyo. Mjumbe wa biashara wa Japan Ryosei Akazawa alisema ushuru kwa alumini na chuma haujajumuishwa kwenye makubaliano hayo na utaendelea kuwepo. Japan, ambayo hadi sasa imekuwa chini ya ushuru wa msingi wa asilimia 10 uliowekwa na Trump pamoja na ushuru wa juu wa magari, chuma na alumini, ilikuwa inakabiliwa na ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa nyingi za kuuza nje iwapo Washington na Tokyo wasingefikia makubaliano kabla ya tarehe ya mwisho ya Agosti mosi. Hisa za makampuni ya magari ya Japan zilipanda baada ya tangazo la Trump, ambapo Mazda iliongezeka kwa zaidi ya asilimia 17 huku Toyota, Nissan na Honda zikiongezeka kati ya asilimia 8.5 na asilimia 12 asubuhi ya Jumatano. Japan, ambayo ni uchumi wa nne kwa ukubwa duniani, ni mshirika wa tano kwa ukubwa wa biashara na Marekani.
Msikilizaji, napata fursa ya kusoma maoni yako. Ni kushukuru Ndandike Ngoye kwa kuwa nasi katika matangazo haya ya jioni. Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, unasema Japan na Marekani mmefanya jambo jema kusaini makubaliano ya kibiashara. Asante. King Donald kutoka Afrika Kusini kule Johannesburg unasema unatupata bila chenga ukiwa umetulia zako nyumbani. Endelea kutulia hapo mpaka tamati ya matangazo haya. Lakini Henry Kideula unasema jumuiya ya kimataifa ingilie kati mgogoro wa Israel na Gaza, kwani watu wasio na hatia wanaangamizwa. Ali Abbas wa Kimara, Dar es Salaam, naye anasema saidieni raia wanaokufa kwa njaa huko Gaza, hakika inauma sana. Naye Geoffrey Smart anasema yuko nasi na huu mzozo wa Gaza ameusikia tangu azaliwe.
Saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, saa 12 kasorobo Afrika ya Kati. Habari kuu jioni hii: zaidi ya mashirika 100 ya kutoa misaada ya kimataifa na mashirika ya kutetea haki za binadamu yanaonya kuwa raia wa ukanda wa Gaza pamoja na wahudumu wa mashirika ya kutoa misaada wanakabiliwa na baa la njaa. Uamuzi wa Uingereza kupunguza kwa asilimia 40 misaada ya kigeni iliyokuwa inaelekezwa katika sekta ya elimu na afya umekosolewa vikali. Na hali ya taharuki imeongezeka kati ya Ethiopia na Eritrea, ikihofiwa kwamba uhasama huenda ukazuka upya katika nchi hizo mbili. Hii ni BBC.
Karibu tena msikilizaji katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu Leonard Mubali akiwa kule Dar es Salaam. Tukisonga mbele, mashirika ya kutoa misaada kutoka mataifa maskini yamekosoa uamuzi wa Uingereza wa kupunguza misaada ya kigeni iliyokuwa inaelekezwa katika sekta za elimu na afya na badala yake kusema itaelekeza bajeti hiyo kuimarisha sekta yake ya ulinzi. Mkuu wa shirika la Street Child amesema hatua hiyo ni ya kuvunja moyo na ambayo haikuzingatiwa vizuri. Nchi za Afrika zinatajwa kuwa miongoni mwa zitakazoathirika zaidi. Serikali ya Uingereza itapunguza misaada ya kigeni kwa asilimia 40 kama anavyoripoti Ahmed Bahajj.
Mashirika ya misaada yanayofanya kazi katika baadhi ya nchi maskini zaidi duniani yameikosoa vikali hatua ya Uingereza kupunguza msaada kwa elimu kama sehemu ya mpango wa kuongeza bajeti ya ulinzi. Kiongozi wa shirika la misaada la Street Child Tom Danat alisema hatua hiyo ni ya kuvunja moyo sana na ni yenye mtazamo mfupi. Alielezea elimu kuwa ndio chanzo kikuu cha matumaini ya muda mrefu kwa familia katika nchi kama vile Sierra Leone, ambako alidai kuwa kupunguzwa kwa misaada kutasababisha watoto wengi kuacha shule. Serikali ya Uingereza imetangaza mipango yake ya kupunguza misaada ya nje, ambapo elimu ya watoto na afya ya wanawake barani Afrika ndiyo maeneo yanayokumbwa na upungufu mkubwa wa fedha. Mnamo mwezi Februari, serikali ilisema itapunguza matumizi ya misaada ya kigeni kwa asilimia 40 kutoka asilimia 0.5 ya pato la taifa hadi asilimia 0.3 ili kuongeza matumizi ya ulinzi hadi asilimia 2.5 ya pato hilo, na haya ni kufuatia shinikizo kutoka Marekani. Ripoti ya Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na tathmini ya athari inaonyesha kuwa upungufu mkubwa wa mwaka huu utakuwa ni barani Afrika, ambapo matumizi ya afya ya wanawake na usafi wa maji yatapunguzwa sana, hali inayoongeza hatari ya magonjwa na vifo. Bond, mtandao wa mashirika misaada ya Uingereza, ulisema wanawake na watoto katika jamii zilizotengwa zaidi ndio watakaoathirika sana. Hata hivyo, serikali ilisema itahifadhi misaada kwa mashirika ya kimataifa kama Benki ya Dunia na Muungano wa Chanjo yani Gavi, na kwamba Uingereza itaendelea kuwa na mchango mkubwa katika maeneo yenye migogoro kama Gaza, Ukraine na Sudan. Serikali ilisema kupunguzwa kwa misaada kunafuatia ukaguzi wa kimkakati kwa kila kipengele cha msaada uliofanywa na waziri, uliozingatia upangaji wa vipaumbele, ufanisi, kulinda msaada wa kibinadamu uliopangwa na kandarasi zilizo hai, huku kuhakikisha kuna njia ya kuwajibika ya kutoka kwenye baadhi ya programu pale inapohitajika.
Naam, na ili kufahamu kwa undani zaidi, mwenzangu Leila Mohamed amezungumza na Delphine Mugo, meneja wa mawasiliano shirika la Save the Children.
Tumepokea taarifa hii kwa njia ya kusikitisha sana. Ni taarifa ambayo inaleta huzuni sana, haswa kwa familia na watoto ambao wanategemea msaada wa kila siku, na wengine wao wanategemea msaada wa dharura ili kupata vyakula, kuhakikisha kwamba wanaweza kusoma, wanapata matibabu, na haswa tukiangalia msaada wa dharura unawasaidia sana watoto ambao wako katika nchi ambazo kwa hivi sasa kuna mapigano makali ambayo yanaendelea. Tukizungumzia kwa mfano nchini Sudan, nchini South Sudan ambako tunajua kwamba hali ya anga ama tabia nchi imeweza kuleta changamoto mingi kwa familia. Kwa hivyo ni jambo la kusikitiza sana na nileta huzuni sana kwamba kuna msaada ambao utaweza kupunguzwa.
Kabla ya shughuli zenyu za kutoa misaada kule nje ziathirike, ndani kwa ndani, moja kwa moja, kama mashirika ambayo yanapokea ufadhili kutoka Uingereza, mumeanza kushuhudia athari zipi za moja kwa moja ndani ya shirika lenyu?
Bila shaka, kwanza kabisa tulishuhudia, kupatia mfano kwamba katika nchi ya South Sudan kati ya miezi kama mbili iliyopita tuliweza kuwapoteza watoto ambao waliaga kwa sababu ya hali ya kwamba msaada umepunguzwa. Kuna uongezeko wa vifo vya watoto haswa ambao wanahitaji msaada wa matibabu. Tumeona kwamba kumekuwa na upungufu wa vyakula ambavyo vinatolewa kwa watu ambao wameweza kukimbia makwao. Kwa hivyo tumeona changamoto mingi zikienea haswa katika nchi za Afrika.
Na kupunguzwa huku kwa ufadhili kutaathiri vipi miradi muhimu ambayo mnatekeleza kama shirika, hasa hapa nchini Kenya ama kwa kiwango kikubwa eneo kubwa la Afrika ya Mashariki?
Huenda tukafunga maeneo ambayo tunatolea shughuli za matibabu. Tayari tumeona kwamba kwa mfano nchini Somalia tumeweza kufunga vituo vya afya zaidi ya 120 kufikia sasa. Hapa Kenya tumejua kwamba kuna changamoto kubwa sana haswa kaunti ya Turkana ambapo hali ya utapiamlo inaenea sana, ni kwa sababu maeneo ambayo yalikuwa yanatoa matibabu imeweza kufungwa, msaada umeweza kupunguzwa. Kwa hivyo familia na watoto hawapati msaada ambao wanahitaji.
Na ikiwa serikali ya Uingereza haitoweza kuwakubalia ombi hili la kubatilisha maamuzi yao, je, mumeweka mikakati gani mbadala ya kupunguza makali ya hatua hizi kama vile Uingereza na Marekani ya kupunguza misaada ya kigeni hususan inayolenga sekta muhimu kama afya na elimu?
Bila shaka tunaweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba tunatafuta msaada mbadala kwa nchi zingine. Tunajua kwamba ni jambo ambalo litakuwa ngumu sana, lakini unajua kwa mfano shirika la Save the Children takriban 75% ya kazi zetu hazijaathiriwa. Tunaendelea kutoa msaada, na kwa hivyo kwa hivi sasa tutatafuta suluhisho ili kulinda 25% ambayo iliyobaki ambayo imeweza kuathirika. Kwa hivyo njia ambazo tumejiandaa nazo ni kutafuta msaada mbadala kuhakikisha kwamba tutaomba kwamba watu waendelee kusaidia mashirika kama Save the Children kutoa mchango, kwa mfano kwa hazina ya dharura ya watoto ya Save the Children ambayo ni ya dunia kote duniani, inasaidia watoto kote duniani. Mikakati tunaendelea kuiweka kuhakikisha kwamba iwapo serikali, kwa mfano serikali ya Uingereza na ile ya Marekani imekata msaada, kwa hivyo tuendelea kutafuta njia mbadala ambao waweza pata msaada ili kuhakikisha kwamba asilimia ya kazi zetu ambayo imeweza kuathirika inaweza kurejea na tunaweza kupatiana msaada kama tulivyoweza kupatiana hapo awali.
Kwa kukamilisha, Bwana Delphine, unadhani kwamba njia moja hizi mbadala ni serikali za bara ya Afrika kuboresha ama kujazia kitita kizima katika sekta hizi muhimu za afya na elimu katika bajeti zake za kitaifa?
Naam, nakubaliana naye kabisa. Njia moja mbadala ni kuhakikisha kwamba tunaongea na serikali za Afrika tuhakikisha kwamba pengo ambalo linabaki pale la msaada, serikali za Kiafrika ziweze kutenga fedha. Tunajua kwamba ni jambo ambalo litachukua muda, lakini tuweze kutenga fedha zetu sisi wenyewe wa Afrika ambazo zitaweza kujaza lile pengo ambalo linaachwa na wafadhili kutoka mfano Marekani na kwingineko. Tuweze kuweka pesa ambazo zinatosha bajeti kuhakikisha kwamba watoto wanasoma, tuweze kuwapatia watoto wetu msaada ambao unatakikana.
Namna hiyo nikigeukia hapa katika ukurasa wetu wa BBC Swahili, zipo zinazofanya vizuri, ingia tuweze kusoma. Kama hapa Rais wa Kenya Ruto anasema apuzilia mbali kauli mbiu ya Ruto must go. Lakini hapa kuna mahakama ndiyo inayotuvuruga, sio mimi, asema Raila Odinga. Ingia uweze kusoma kwa kina. Uchaguzi Tanzania 2025, upinzani Tanzania unajimaliza wenyewe, ni swali hilo kwa undani, ingia humo uweze Lakini kuna hii hapa inasema, je, Elon Musk anaweza kuwa rais wa Marekani? Ni swali ambalo majibu yake yako ndani kabisa humu katika ukurasa wetu wa BBC Swahili. Ali Mrangi Girigiri Mresa katika Facebook unasema, enyi Israel, mnachokitafuta huko Gaza ni nini hasa? Hebu sitisheni mapigano hayo yanayoendelea. Na Yusuf Nifu unasema natupata mbashara kutoka West DRC huko. Lakini Eric Kaida kutoka Iringa unasema twawapata vyema kabisa, unasema 100 kwa 100. Adam Ramadhani kutoka Gairu Singida unasema BBC nawapata vyema kwa uchambuzi wenu ulio makini kabisa. Lakini hapa kuna Al Abbas wa Kimara Dar es Salaam unasema unafuatilia matangazo haya ya Dira ya Dunia kupitia ukurasa wa Facebook, upo BBC zote umewasha zipo juu kabisa. Na huyu hapa ni Nyawa binti Saidi unasema unapata vyema kabisa ukiwa uko Falme za Kiarabu. Basi namna hiyo nikimalizia nawe Ngalama Maluta wa Isiolo huko unasema nawe unatupata vyema kabisa na unazungumzia hiyo. Na sasa moja kwa moja viwanjani, firimbi kwake Yves Bucyana.
Nam, nianzie na kombe la Ulaya la wanawake. Timu ya taifa ya England imetinga fainali baada ya kushinda nguvu Italia kwa kuinyuka 2-1 kufuatia bao la nyota wa Arsenal Kelly dakika moja kabla ya muda wa nyongeza kumalizika. England itamenyana kwenye fainali na mshindi wa mechi ya nusu fainali leo usiku kati ya Uhispania na Ujerumani. Nikisalia England, Crystal Palace wamewasilisha rufaa yao dhidi ya kushushwa kwao kutoka ligi ya Europa hadi ligi ya Conference katika mahakama ya usuluhishi wa michezo. Rufaa hiyo ni dhidi ya UEFA ambayo ilitoa adhabu hiyo klabu ya Ufaransa ya Lyon na wapinzani wa Premier League Nottingham Forest. Phyllis Mwatee amejaja. Karibu Phyllis.
Naam, Crystal Palace waliadhibiwa kwa kukiuka sheria za umiliki wa vilabu vingi, huku mfanyabiashara Mmarekani John Textor akimiliki hisa katika klabu hiyo na ndiye mmiliki mkubwa wa Lyon ambao pia wamefuzu kwa ligi ya Europa. Forest ambayo ilimaliza katika nafasi ya 7 kwenye ligi ya Premier msimu uliopita inatarajiwa kuchukua nafasi ya washindi wa kombe la FA Palace katika ligi ya Europa iwapo adhabu itaendelea kuthibitishwa. Katika rufaa yao, Palace wameomba kubatilishwa kwa uamuzi wa bodi ya udhibiti wa fedha ya UEFA na kurejeshwa kwenye ligi ya Europa badala ya Forest au Lyon. Uamuzi unatarajiwa kabla ya Agosti tarehe 11 na hatua ya makundi ya ligi ya Europa kuanza tarehe 24 mwezi wa Septemba. Sasa sheria za shirikisho la soka barani Ulaya zinasema kuwa vilabu vinavyomilikiwa kwa kiwango fulani cha ushawishi na mtu au chombo kimoja haziwezi kushindana katika mashindano yale yale ya Europa. Sheria za UEFA ziliweka makataa ya tarehe mosi mwezi wa Machi mwaka huu kuonyesha uthibitisho wa urekebishaji wa umiliki wa vilabu vingi, makataa ambayo Palace ilikosa. Palace walisema Textor hana ushawishi wowote katika klabu hiyo, lakini UEFA haikubali utetezi wa klabu hiyo ya Premier League.
Kwengineko, Harry Maguire ataungana na kikosi cha Manchester United kwa ajili ya safari yao ya kujiandaa na msimu mpya nchini Marekani baada ya awali kutangazwa kuachwa kwa sababu za kibinafsi.
Sasa Maguire alishiriki katika sare ya bila kufungana na Leeds mjini Stockholm wikendi iliyopita, lakini jina lake halimo katika kikosi cha wachezaji 32 kilichotajwa na meneja Ruben Amorim kwa mechi dhidi ya West Ham, Bournemouth na Everton. Hata hivyo, katika chapisho la mtandao wa kijamii baadaye jana, beki wa England Maguire alithibitisha kuwa atakuwa miongoni mwa kikosi kitakachosafiri. Yote ni sawa, nitasafiri leo kukutana na kikosi. Vyanzo vya klabu havikueleza sababu ya kutokuwepo kwa Maguire, lakini vilisema walitarajia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 kuungana na wachezaji wenzake kabla ya safari kumalizika tarehe 3 mwezi wa Agosti. Kama ilivyotarajiwa, Alejandro Garnacho, Antony, Jadon Sancho na Tyrell Malacia wote waliachwa na watafanya mazoezi Carrington wakitafuta vilabu vipya. Wachezaji wapya waliosajiliwa ambao ni Bryan Mbeumo na Matheus Cunha watasafiri.
Barabara kabisa. Nikamilishe na Arsenal wako mbioni kumsajili mshambuliaji wa Sporting Lisbon Victor Gyökeres baada ya mazungumzo kuhusu uhamisho huo kuchukua muda mrefu kuliko ilivyotarajiwa.
Na bila shaka BBC Sport iliripoti wiki iliyopita dili la pauni milioni 63.5 lilikuwa katika hatua za mwisho, huku Arsenal wakitumai kuwa litakamilika kwa ajili ya kuanza kwa ziara yao ya kujiandaa na msimu mpya barani Asia itakayoanza siku ya Jumapili. Walakini hatua ya mshambuliaji huyo wa Sweden imesimamishwa kwa sababu ya mazungumzo kati ya vilabu juu ya malipo ya nyongeza. Gyökeres tayari amekubali masharti na mkataba wa miaka 5 na The Gunners, na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 amekuwa akihitajika katika dirisha la usajili la majira ya joto baada ya kufunga mabao 54 katika michezo 52 aliyochezea Sporting msimu uliopita. Vilevile BBC Sport ilifichua mapema mwezi huu jinsi Arsenal walivyoelekeza mawazo yao kwa mchezaji huyo baada ya kugonga mwamba katika jitihada zao za kutaka kumsajili Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig.
Gyökeres ni mshambuliaji wa zamani wa Brighton na Coventry City. Amefunga mabao 97 katika mechi 102 katika misimu yake miwili nchini Ureno na kuisaidia Sporting kunyanyua mataji mfululizo ya ligi kuu ya Ureno. Mwisho wa makala ya spoti, ni kushukuru sana Phyllis. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.